Familia moja katika mtaa wa Baraka eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi inaishi na wasiwasi baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 8 kutoweka miezi 6 iliyopita.
Na mara ya mwisho Isaack Muchiri alionekana alikuwa akicheza na wenzake baada ya kutoka shuleni ila hakurejea nyumbani.
Na juhudi za kumtafuta hazijafua dafu.
Na Gatete Njoroge na maelezo zaidi.
Katika mtaa wa Baraka Mowlem tunakutana na Devi Gashira. Mhudumu huyu wa bodaboda amekuwa na safari ngumu kwa muda wa miezi 6 sasa, pikipiki yake ikiwa ndiyo ya kumwezesha katika safari hiyo. Tarehe 5 mwezi Novemba mwaka jana, siku yake ilianza kama kawaida hadi pale alipopata taarifa kuhusu kutoweka kwa mwanawe.
Alikuwa ametoka tuition ya Saturday, by which alifaa kutokea nyumbani saa 7. Atokee shule aende daycare. Ndiposa akishatoka daycare mamake atamchukua jioni akitoka kazi.
Mwanawe aliyekuwa katika gredi ya pili alipaswa kuandamana na mwalimu wake hadi katika makao ya watoto ya mchana baada ya kutoka shuleni, ila inasemekana mwalimu alimpeleka hadi nyumbani kwao. Hakukuwa na yeyote nyumbani wakati huo.
Alikuja akaacha bag yake nje alafu akatoka. Akatoka akaenda kucheza cheza na watoto wenzake, by which hakurudi jioni. Mamake kutoka kazi daycare walimwambia yeye hakuonekana.
Safari ya kumtafuta ilianza kwa kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kwamaji na kisha kuelekea katika maeneo tofauti alikopata fununu kuhusu kupatikana kwa mtoto.
Mimi nimepitia, nimezunguka mchana usiku nikitafuta huyu kijana. Nimekuwa nimezunguka sana. So njia mwafaka tu iangaliwe tu ya venye missed person watakuwa wanapatikana kwa urahisi.
Familia nyingine inayomtafuta jamaa yao ni ile ya Lawrence Ochieng kutoka mtaa wa mabanda wa Kariobangi Korogocho. Ochieng mwenye umri wa miaka 23 ana matatizo ya kiakili. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.